Oh, kuna watu nafaya tu duniani. Oh, kuna watu wasiopenda maendeleo.
Omera bwana. Hapa nje siku hizi lazima ukohoe in style bwana.
Mundu wa nyumba, nyinyi mnakuwaga na vishasha nyingi sana. Yaani kukohoa, hata kukohoa unakuwa na style.
Omera unakohoa kama mtu ana kitu kwa mfuko bwana, usikohoe visagala baga la kisenge mdege bwana. Omera, you are a gentleman, ingia hapa bwana, you are a gentleman. Omera, for the first time nilikupiga na hashtag ukaseka.
Ni credit mingi. Unajua sisi kwa pale hivi, unajua sisi ndio tunakuwa pale on top.
Wewe ni ndugu bwana.
Sio,
Nilikuwa kwa sede ukakam through bwana.
wacha hiyo maneno kwaje. Unajua wewe ni kama ndugu yangu.
Omera, tumetoka mbali.
Hebu kwanza fanya hivi.
Tumetoka mbali bwana.
Naona umegongwa. Hebu shika hii urudishe damu.
Ah, ndio hivyo bwana.
Na kwani kitu haikutaki, hebu shika ukatanishe kwanza.
Hii si da. Wacha nivuje bwana. Hii inaitwa kuburn calories. Omera, these things are made for people like we.
Wewe ni
Unasika mara moja inavunjika toa.
Oh, kuna watu wasiopenda maendeleo. Mrembo, niache uko chonjo.
Mzae mzuri sana kabisa.
Nimekuona nikaanza kufurahi.
Naona umefurahia kweli kweli.
Kabisa kabisa. Nimefurahi.
Nilikuwa hata nakuja kwako.
Ulikuwa unakuja kwangu.
Leo nimesema nikuje nikuone kidogo.
Woi. Nilikuwa nachua tu Kiswahili yangu ilikuwa sawa. Nimekatia ni usijali, ulikuwa unakuja kwangu.
No, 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 no.
Hakuna shida, mimi niko tayari.
Nilikuwa nakuja tuongee. Niko na kitu mzuri sana nataka kukuambia.
Kweli. Oh my goodness. Usijali, harusi niko tayari. Hata ni vile nilikuwa nakwambia mimi niko tayari, nimekupenda na tunaenda.
Hapana
Hata usichao usiongee, hata sofa mimi ananunua leo jioni. I love you so much. Tuende.
mzae, bado tulia, nitakuambia, acha nikupange. Si mambo na harusi.
No, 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 no.
Si ulikuwa unasema unataka kuniambia kitu muhimu.
Lakini si utulie nikuambie.
Kitu muhimu ni gani kuliko mapenzi?
Wewe unajua ule jango wa pale chini, ule rafiki wako ule wa mahindi bwana. How can an educated man, an educated mongrel, hata anakuja kuitisha kura kwetu?
Ngoja. Goja. Ati umesema nini kuhusu mtu wetu? Unajua ule jamaa ako na diploma, ako na degree, ako na certificate. Si ati kusoma mahindi ni kusema kuwa amesoma.
Omera, hizo vitu sasa hizo diploma, certificate, hizo vitu za River Road bwana.
Ule ndio mtu tunataka ule. Unajua tunataka mtu ameanzia chini, vidole zimechomeka na moto pale.
Omera, sasa tukileta papers sasa
Ngoja nikwambie, vidole zake zimechomeka na moto, anajua maisha ya chini na anajua maisha akipanda pale juu vile atatusaidia. Wewe unaongelea nini wewe?
That guy is a liar bwana. Sasa sisi tukileta papers za engineer mtasema kweli kitu yote kitu iko.
Hapa tuangalie maneno na engineer, tunaangalia maneno na vile mtu anaweza saidia hii kijiji.
Omera, this is deep state imeamua.
Deep state, hizo miaka zote mmekaa pale hakuna kitu mmefanya.
Kenya mzima tumeamua bwana.
Barabara ni mbaya, hakuna manyumba, nyumba zinaendelea kupanda bei.
Kuna kitu ingine muhimu kuliko mapenzi mzae. Sasa nilikuwa na vijana na wazee wakanituma kwako.
Gutuma kufanya nini? Tuoane ama nini? Ragaraga mimi niko ready.
Hapana, si tuoane. Sasa wameonelea kuna mzee anataka kusimamia, ako na nia ya kusimamia nini inaitwaje hii
No, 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 no.
Hii kiti ya siasa.
ubunge, hii kiti ya siasa ya wanabunge.
Ni mtu ya wapi hiyo?
Si unaona ule mzee anakuanga na canteen, kijana wake mwenye alienda kusomea Australia, amesoma, ako na degree, ako na diploma.
Oh.
Ni wazee wameona
Nisikia aliendea sijui master sama sijui ilikuwa nini. Kitu kama.
degree, PhD, amefika hadi PhD.
Hata PhD.
Sasa
Atachukua THC naona hivi karibuni tu.
ako na hii nia ya kusimamia ubunge. Sasa wazee wakaonelea before to take your step tukuje tukuone kama mzee. Unajua we unajua watu wako na kakitu wenye hawana. Unajua ukuangi biased, uko kila mahali, unaelewa walio juu na walio chini.
Kweli.
Sasa akasema, lakini sinasikia pia mko na mtu anataka kusimama Moria.
Kuna chama anataka kusimama pia kuna hiyo idea.
Sasa wamenituma tu nikuje unajua tunasikizana. Sasa wameniambia nikukalishe chini.
Kwa hivyo sisi tunaingiza raudi, mtu amekuwa endorse na kijiji na wazee, na huyo ndio tutachagua.
Omera, either you like it, hii mtaa wangu unaongo by force by fire. Omondi engineer lazima ingie pale.
Hapana.
Omera, tusikizane hapo bwana.
No, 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 no.
Hakuna Omodi hataingia, Njoroge ndio anaingia pale.
Omera, tuna Omera, ni hizo vitu zenyu mbaya mbaya mnakuja kuteketa nao watu bwana.
Njoro wa Mahindi ndio anaingia.
Omera, yule mtu wa mahindi, that is an empty debe. Idiot. Ule jamani mongrel, ile umbwa ya buta.
Goja, unaita Njoro wetu Mogorere. Mtu amekuwa endorse na kijiji mzima, eh? Mtu ako na PhD, mtu ako na certificate. Unajua kitu kana Njoroge ni kama umetukana sisi wote. Umetukana community mzima.
Ah, pereka huko hata ndawatukana wote. Kwani wetu sisi hatukuwe ndosi. Sisi wetu tumechuna kwa mtu.
Na usiongelee Njoroge hivyo.
Wenda bwana, sisi tumewasaidia miaka mingi sana bado tunaendelea kuwasaidia.
Usiongee Njoroge hivyo. Umetusaidia na nini? Na mimi si nimekupatia disi sasa, rudisha damu. Kwanza leta hii disi yangu wewe.
Wewe sasa Omera ni vita, ndakukanyaga wireless bwana.
Wewe kwanza wewe. Omera wewe moto moto. Nini wewe kwa jaribu.
Omera usaipigwa, ndakunyonya damu na straw.
Mimi nakwambia mimi ni damu ya Dedan Kimathi.
Ndakunyonya macho bwana.
Sisi tumepiga na Uhuru. Jaribu. Wewe kwanza hiyo kura utapiga wewe.
Unashika sauti gani wewe?
Leo nakumaliza leo.
Omera nakuua bwana. Omera
Nakumaliza, nakumaliza,
unashika nani?
nakumaliza wewe.
Unashika nani bwana?
Nakumaliza.
Ndakunyonya macho bwana.
Nakumaliza.
Nakula roho yako leo wewe.
Tunakujua kama mtu ukuangi na ukabila, eh?
No, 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 no.
Unakuanga mahali kuna ukweli.
Ukabila hata haina faida, unajua siwezi kula ukabila, ukabila huwezi saidia.
Sasa ndio tunataka support yako, utusaidie. Utusaidie na huyu mtu wetu. Ni mtu ameonekana na wazee.
Najua ni kijana amesomea hapa, amelelewa hapa na anajua area pia vile ego.
Mi najua unajua watu wa area.
Kabisa.
Lazima utusaidie.
Kweli.
Hii mambo ya ukabila. So najua unatakanga mtu ako na maendeleo.
Anaendelesha area yetu. Unajua si lazima hata anisaidie. Bora mwingine amesadika, mimi najua hiyo iko sawa. Muhimu ni watu wasadike, vijana wapate kazi.
Hata wanataka kukuona. Na pia ile maneno yetu tunaweza ongea.
Amesema hivyo.
Tunaweza iongea.
No, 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 no.
Au utasema aje mzae?
Ile yangu na yako.
Ile. Hata kama ni underwater.
Hoi. Underwater.
Tunasema kisubmarine siku hizi.
Above the cell, above the belt. Hiyo lazima. Hiyo kama tutaongea pia hakuna shida, mimi nitakucha kwa wasee jioni.
Wewe nilikwambia nakumaliza, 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 nakumaliza.
Omera bwana, wewe bwana. Wewe, nikitoka hapa juu. Omera nikitoka. Omera Njoroge. Njoroge.
Omondi, Omondi wewe.
Njoroge. Njoroge.
Lazima wewe.
Omera Njoroge.
Na unajua kitu moja, hiyo kura kila mtu anatafuta na huwezi jua ni nani Mungu anapatia.
Ni ukweli.
Kila mtu anatafuta riziki yake. Kama iko ndani, kama huyu ni atabata ama mwingine atabata, bora mtu asaidie wanadamu ile gwabo na yeye watu yake, si ndio?
Ni ukweli.
Hakuna shida, wacha tuchue vile itakuwa, Mungu atabea ile mtu atabata. Yes.
Ndio kwa maana nakupenda mzae.
Kabisa. Sisi ni sababu tu. Hii siasa sisi tumechukuliwa kama sababu tu kupiga kura, mtu akipata saidia watu, asiposaidia yeye na Mwenyezi Mungu.
Ni ukweli.
Kabisa, tuone.
Twende tuwakute.
Huyo mtu analeta ujinga, huyo mtu kwanza nilipiga hiyo tu tu. Huyo atajua sisi nimetoka juzi Amerika kuona reso.
Hata ungemng'oa meno
Hey.
No, no, no,
bro.
Ati mtu anafanya saizi na kanyaga kama na suta suta.
no.
Hamtu tanan toltu tanan Allah tanam dima yatmi dafadde Allah nam gurraachone faranji atu yana garte.
Atajua mimi, atajua ajui.
Ungemng'oa meno.
Atajua sisi ni team engineer. Tumekuja retaliation.
Anadhani una watu wenyu, twende.
Ati ananikanyaga maka nafungwa bandage kwa kichwa hivi.
Twende tumkute.
Ninapigwa bandage hivi. Napigwa bandage hivi.
Twende tumkute.
Hey, mama hey, adhi nego ng'ato yawa, adhi nego ng'ato yawa. Hey. Unajua sisi zania by force by fire tunaingia huko wajinga hao. Ni nini bwana?
Twende.
Ni nini?
Vene ngocha.
Hata ni mzuri nimekuona. Huko namba wa siku yote. Huko namba wa pasta anaweza fanya ibada ya mazishi.
Kwani kuna mtu amekufa na mimi ni mzee kijiji sijasikia?
Hapo kuna mtu anaenda kuua tuzike hapo kwa hapo. Na nyonye damu ya mtu leo na straw. Wacha ujinga bwana.
No, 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 no.
Ngocha vene, wewe ndo unaenda kuua mtu.
Ndio, uko na chumvi, umebeba ile chumvi nilikwambia.
Nimebeba.
Hiyo chumvi inakula roho yake.
Nimebeba.
Hebu ngocha, hebu ngocha, hebu ngocha kwanza, ngocha kwanza.
Haya. Hey.
Bwana wewe alipata ajali lini? Mimi sijasikia habari, ulienda safari lini?
Omera ukiangalia hii ni ajali bwana, hii si ajali bwana. Omera anaenda kuua mtu. Kuna mtu anaenda kupata ajali saa hizi. Uko namba ya pasta yote.
Basta afanye nini?
Uko namba wa seka anaweza fanya ibada ya mazishi, ibada ya mazishi mwenye anaenda kuua mtu saa hizi, pasta mfanyie ibada azikwe.
Sheikh afanye nini? Abana, wacha hiyo maneno. Abana mzuri, mambo ya kuua, mambo ya vita abana mzuri.
Madam.
Labda hiyo vita ndo ameletewa, iko shida gani? Wewe eleza mimi.
Madam, umebeba ile chumvi?
Nimeibeba.
Hiyo inabeba ya kukula roho yake hivyo hivyo mzima mzima.
Nimeibeba.
Na tunyonye damu yake na straw.
Ngocha, abana mzuri. Ni nini ametokea?
No, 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 no.
Nieleza pole pole.
Huyo mtu wapende wasipende, by force by fire. Engineer lazima ingie hapo bwana.
Wewe ngocha, kabla uwe, kabla afanye kitu, si wewe alete mimi shida iko nini?
Omera huyo mtu hawezi kuja kuleta ujinga hivyo anampigia mdomo. Huyo na huwa leo nanyonya damu yake, nanyonya yeye macho.
Ngocha, ngocha. Hii mtu aweze niambia, madam, ni nini imetokea hii chama anapiga kelele hivi?
Mjinga sana.
Sasa mzae iko hivi. Si unajua ule rafiki yake Kamau?
Ngocha.
Kama wale hata wanalala bahali moja, wanakula pamoja, wanafanya kila kitu pamoja.
Kila kitu pamoja.
Rafiki wa nani? Rafiki ya nani? Ule kutoka leo ni adui namba moja. Ule maiti.
Ngoja. Ni nini amefanya hawa leo wanakuwa adui wanapigana hivi?
That guy is very stupid idiot mongrel.
Umeishi kujua wanapendana, si ndio?
Kabisa kila wahali bahali popote naona pamoja, wanakula pamoja, wanafanya. Leo ni nini leo wanakuwa?
Sasa hii maneno ya siasa imefika hata wanang'oana vichwa, mikono, kila mahali. Ona hata ona huku macho.
Huyo ni casket. Sanduku inatembea.
Fini.
Sanduku inatembea leo.
Fini ngoja.
Kuna pamba ya kuwekelea mtu kwa mdomo hapa. Leo tunaua mtu.
Ngoja Fini. Ngoja bana, hiyo si mzuri ngoja. Please, unaniheshimu kwanza. Uko na heshima na mimi.
Msae heshima iko lakini heshima inakuanga mimi, unajua mimi nakuanga nimekuheshimu sana.
Basi kama unaniheshimu tafadhali tulia nikuongeleshe please.
Lakini leo heshima utaweka kando tu, wacha ni deal tu na Kamau kwanza niue mtu. Wacha niue Kamau alafu ndio heshima irudi.
Bana. Bana, wacha sio hivyo. Mambo na sitima wachana naye kwanza tafadhali. Hii siasa unapigana na kwanza vile uko hivyo unapigana nayo nchini yao anasema ako na habari yako wewe uko hivi leo.
Mwenye bidii sijambia engineer.
Ana habari.
Hana habari.
Anajua kwenda kuua mtu, wewe ukiuliwa saa utapelekwa jela ufungwe maisha yako yaharibike, yako na habari.
Hana habari lakini hata
Ngoja mambo na lakini wachana nayo. Ako na habari yako.
hana habari lakini
Hiyo ni uchinga hiyo. Uchinga unapigana na hii siasa. Na hii siasa si ni kitu ya kwenda na kurudi inakupotea, si itaenda. Na wewe utabaki na kama utabaki, kwa nini mnapigana? Tumia akili. Na sasa unaenda kutafuta yeye. Na baite na kwanza hii kitu mimi ni kama mzee wa kijiji, siwezi kubali inaenda mbali. Saa hii napigia yeye na naita yeye hapa saa hii. Hakuna bahali wewe anaenda ya yeye.
sisi
Niko na namba ya kichana, nyinyi mnakuanga pamoja.
wewe hata kuniambia mimi sisi ni team engineer bwana.
Ngoja.
Sisi hata the lecturer not engineer lazima achukue. We don't want to kusikia kitu yoyote.
Baby.
Eh?
Unaangalia nini nafanya?
Oh.
Sichali si nabagia kichana.
Mera bwana.
Kamau.
Nabagia Kamau, sibagia mtu mwingine. Si unajua wewe na tuko na vitu zingine tofauti. Sichali. Mangia. Hello. Habari baba yangu. Mzuri baba. Uko salama? Mimi sasa niko bahali hapa, unajua ile kwa ile mzee yetu. Ule mzee Joseph. Unajua hiyo barabara ya kuingia Gwaga hivi kuna hiyo gona tumesimama. Unaweza niguchia hapo kidogo, nataka kugongelesha baba yangu kidogo tu. Si unajua nagehitaji mnaniguchia na mimi nagiwahitaji mnaniguchia. Baba kucha tu dakika moja tu usichelewe. Asante baba hiyo. Najua wesa gata. Heshima yako ni mzuri sana gucha. Haye. Anagucha sai.
Hata umefanya kitu ya maana. Harakisha yeye, harakisha kifo wake. Wewe mzee unakuwa mtu wa nguvu sana. Mimi najua unakuwa upande wangu. Leta hiyo jamaa hapa ni uwe yeye haraka haraka nikupatie nyenye nakupatia. Omera mimi leo naua mtu. Oi.
No, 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 no.
Hey, mimi naua mtu bwana.
Bana.
Mzae.
Hata agogwa shughuli. Gucha bande.
Ndio wewe bwana.
Gucha
Omera, hey, wewe leta chumvi, leta chumvi tukule roho mtu.
Bana.
Leta chumvi. Wapi chumvi?
Fini. Ulisema unaheshimu mimi.
Uko na straw?
Unanitia hii mtu ya engineer hii.
Omera wewe.
Hujatosheka na ile kichapo nilikupea wewe.
Hujakufa, hujakufa bado, hujakufa.
Hujatosheka na kichapo nilikupea.
Mzae, mzee leta hii bwana.
Mzee.
Bana, wacha hii kitu.
Leta kitu niue leo mtu.
Ngoja kidogo, mwache akuje, mwache.
Leta naingiza kitu kwa masikio yako leo bwana.
Mwache akuje. Mzee kaa kando, damu isikumwagikia.
Hey.
Siwe ni kijiji wa mzee.
Wewe, wewe.
Siwe ni kijiji wa mzee.
Ati kicheche ya mtu.
Unaona ati kijiji ya mzee. Hiyo ni nini unatumia bwana? Ni mzee wa kijiji.
Sawa wewe, huyu ni mzee wa kijiji.
Ati unataka kutuongelea.
Kichapo nilimpea haijamtosha huyu. Ngoja kidogo uone.
Wewe una bahati
Abana.
Kaa.
nikupiga nilipigiwa simu.
Hebu tafadhali ungoja, unaniheshimu?
Ningekurusanto wewe.
Mzee anakuheshimu lakini saa hii kaa kando, damu isikumwagikie. Ile kichapo nataka kumpea ni final destination hii sasa.
Ngoja. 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 Kama unaniheshimu tafadhali.
Huyo ndeke huyo.
Wewe nyamaza kwanza.
Nani huyo? Wewe nani huyo?
Nyamaza, nyamaza.
Nimenyamaza mzee.
Wewe bibi huyo.
Usiongee.
Nakuheshimu, nakuheshimu wewe.
Fini. Unaniheshimu. Please, naomba unyamaze tafadhali.
Msaie heshima wako tu.
Tafadhali. Haki siasa. Yaani watu mlikuwa mnakula kwa sahani moja. Leo siasa imewafanya mnagombana na maana hii.
Nani huyu?
Si Fini ngoja. Wakati unakuwaga mgonjwa, nani anakusaidia na kupeleka hospitali na mnaishi pamoja?
Hata kama huyu ni engineer.
Wajana na hata gama.
Ni huyu lakini hata kama
Wewe mtu wa engineer, mtu wa engineer wachana na mimi.
Si lakini ni ngoja. Wewe ngoja, ukiwa na shida ulikuwa unakimbisha nani?
Mtu wa engineer. Si ng'ombe hapa hii sasa ishakuwa ng'ombe.
Wewe ngoja. Hebu tafadhali mtulie munisikize tafadhali. Mtulie na munisikize vizuri. Nyinyi vijana wawili zamani mlikuwa mnapendana mnafanya kila kitu pamoja, lakini imefikia siasa ameingia akawafanya hivi. Umejifunga kichwa, umejifunga kichwa, mwatamu. Yaani mko hali mbaya. Wewe kwanza Huyo mtu unapigana kwa sababu yake ugo hivi. Unajua ako na habari yako sasa kweli?
Njoro tumejuana naye kuanzia kitambo, tumesoma naye mahindi mimi nakulaga kwake.
Na saa hiyo anajua vile ugo umekuwa hivi.
Hapana, hana habari lakini hapana, ni mimi nimejipeleka lakini ngoja kidogo mzee, huyu mtu lazima tumalizane leo.
Hata hospitali amekupeleka? Basi hiyo ni uchinga. Ngojeni, hebu munisikize tafadhali. Munisikize. Hii siasa ni kitu ya kugucha na kubita. Na hii watu nyinyi anauana kwa sababu yao, hawa ni gasi anatafuta, wanatafuta unga. Nyinyi ndo anabatia hawa gasi. Sasa mnauana na nyinyi ndo anabatiana gasi. Akili yenu inafanya gasi kweli? Mnafikiria? Hii siasa ni kitu saa hii nyinyi ni wawili ndo mnapigana. Itafika ni community mzima atakuwa akipigana community hii na community hii, watu wanachomeana nyumba, watoto wanabaki mayatima, watu wanauawa. Hiyo ndo mnataka. Mnataka kurudisha post election violence ya 2007 ile ile. Mnajua hasara ile ilileta. Dunia country yetu itakuwa narudi nyuma badala ya kwenda mbele. Mnapigana, mnauana, hao watu wanagaa hivi, kesho wako pamoja wamegaa. Wanakula pamoja, yes, wanaongea kisungu mingi, yes, yes, we know, it's winning, it's laughing, it's kesho wako pamoja. Nyinyi mtaenda mumalizane, sijui mufanye nini, ikuwe ni hasara kwenu. Mufikirieni mara mbili. Shida yenu saa hii ni shida moja. Nyinyi wote mnataka maendeleo, mna fight poverty, maskini. Hamuna barabara, hamuna kila kitu. Nyinyi ni watu mungeshikana, msimame pamoja, museme sisi tunataka maendeleo, hatutaki uongo, hatutaki siasa ya corruption, hatutaki siasa ya hivi na hivi, siasa ya ukabila. No, mnachagua mtu mmoja bila kuangalia huyu ni kabila fulani, huyu ni kabila fulani na huyu ni kabila fulani. Mnaangalia ni nani atatusaidia, sio kurudiana mnamalizana. Saa hii wewe ukikufa ama huyu akufe, kesho utabaki peke yako, utaanza kufikiria siasa imeisha, utaanza kufikiria oh, kumbe ni siasa iliharibu. Yaani rafiki yangu, kwa nini unaleta regression? Kwa nini tunamalizana watoto mabaki mayatima, watu wanagosa manyumba, mnachomeana, sijui mnafanya nini? Fini. Fini.
Nakupata mzee hapo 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 mzee unasema kitu.
Jamani.
Umeongea point.
Eh?
Lakini
Mufikirie mara mbili. Hii siasa ni kitu ya kucha kupita, na tunafaa kupata maendeleo. Tusirudi nyuma tena, tusigonganishwe na hao wanasiasa. Tugae watu moja na kila mtu ako na right ya kupiga bahali anataka. Hakuna kuforce mtu. Kama unaona undo wako, wewe piga bahali unataka. Mungu ataandikia ile mtu amebea. Na kama Mungu ameandikia amebatia hii mtu, hatuwezi rudi nyuma. Ni huyo ndo Mungu amechagua na huyo atatuongoza, na yeye swali yake itakuwa mbele ya Mwenyezi Mungu, sio swali yenu. Mnaisikia? Na mu make the right decision. Muache kufikiria mambo na ukabila, huyo atafanya, huyo atafanya. Unasikia? Tafadhali, kama mnaheshimiana na kama mnasikia ile kitu mnasema ni ya kweli, tafadhali hebu mumalize hii maneno yenu between nyinyi kwanza. Huyu chama amekusaidia na wewe umewahi msaidia. Mumewahi kula kwa sahani moja. Hii siasa ni kitu ya kuenda na kupita. Mufikirie hiyo na murudiane tafadhali. Kwa heshima yangu tu kama mzee.
Hapo hapo mzee ni umebonga.
umeongea mzee.
Hapo kama wewe ni mtu kama wewe ni mtu wangu bwana.
Lakini kama kuna mtu siwezi acha nyuma, unaweza siwezi kuacha nyuma wewe.
Unajua wewe masters zangu unasika zote.
Hata mimi nafurahi sana.
Wewe ni mtu wangu bwana.
Tumekula mandizi na wewe alafu tena
Unajua wewe unichotea ule ngeuzi ile siku juzi.
lakini hiyo ngumi uliniweka ilikuwa mzito, mtu wangu unaona hata.
Wewe lakini siku ule ulikanyaga pa wewe, Njoro.
Mtu ya engineer.
Ah bwana wewe, lakini wewe nilijua pia unajua kutupa bwana.
Ulisikia uzito?
Wewe ulipiga moja ikasikia imesika usomoka. Nikajua kumbe hiyo kuyu, hiyo kumbe hii mtu inajua hizi mambo.
Wewe mtu wa engineer kuja nikakununulia kanusu mahali.
Ah, kule bwana utoe nini na
Wacha wewe. Oh, wewe pigana tena.
Acha waenda waezi.
wewe mzae, unapeleka wapi sister wangu wewe?
Nakunywa soda kidogo na yeye alafu nitamtuma.
Usijaribu kupatia yogurt, sawa?
Yeah.
Twende engineer, twende.
Wewe bwana.
Aye.
Wewe tuweka nusu na kutotoa maumivu.